Baada ya dakika 90 kutamatika katika dimba la Meja Isamuhyo, tunashuhudia mashabiki mbalimbali wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa hapa katika viwanja hivi wakiwa na vibe la kutosha kweli kweli baada ya kutamatika kwa dakika 90. Mnyama Simba Lunyasi akiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Bao la Ismail Traore lakini pia vile vile Seleman Mwalimu yamewatosha kuwapa mnyama Simba alama tatu muhimu dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union kutokea pale Tanga. Na hawa ndio mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, hawaelewi na wala hawaambii chochote kuhusiana na Simba yao inavyofanya vizuri kwa hivi sasa. Mvute. Kwani na wauma kwani na wauma mama?
Inakera.
Bwana Shabani, dakika 90 tumeshuhudia mnyama Simba Lunyasi anaondoka na ushindi wa magoli 2 na pointi 3 hapa.
Eh.
Unasemaje baada ya dakika 90?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa tafu. Tuna kumbukumbu ya msimu mwaka jana tuliwafunga magoli mawili wakarudisha magoli yote. Kwa hiyo mashabiki, wachezaji na viongozi walikuja hapa kwa attention kubwa sana. Lakini cha muhimu tuwashukuru mashabiki waliojitokeza kusapoti timu yao. Na tuwaambie Simba nguvu moja, lazima wapate nguvu yao. Leo tumepata matokeo, lakini hii ilikuwa kama vile rabsha rabsha. Shughuli kamili itafanyika Chamazi Complex siku ya tarehe 5.
Kwani kuna watu inawakera?
Wanaumia kwa sababu hata leo kuna wengine walikuwa jukwani, walikuwa marefa wa mechi yetu. Sisi tumepata matokeo, tunachohitaji matokeo. Kama kuna mwingine anaumia, wataumia tarehe 5 Chamazi.
Shabani wameshinda leo.
Naam, naam,
Wameshinda kesi yao.
hawajashinda kesi. TFF nyuma mwiko akipeleka kesi waga wanashinda, ila tukienda kasi tunashinda sisi. Hata kesi ya Bernard Morrison TFF walishinda wao. Mwisho wa siku tulikuja kwenye sehemu sahihi tulishinda sisi. Hawezi kusema mtu kashinda kesi wakati kesi toka imeanza kusikilizwa aliyoshtakiwa hajawahi kwenda katika tukio. Kwa hiyo pale wamefanyika uhuni. Sisi tuwaambie tu mwanasheria wetu Hosea na viongozi wetu, kama kesi kunahitajika pesa, watuambie tuchange, twende juu zaidi.
Tuko radhi kuchanga.
Tuko radhi kuchanga ili mpira uende katika mstari ulionyooka. Hatutaki mambo ya uhuni. Mwanasheria Hosea, respect sana. Uko sahihi, mpira wa Tanzania lazima unyooke. Kama TFF wametupilia mbali kesi ambayo mshtakiwa hajaja, basi tutaenda kazi na sheria inapatikana.
Bwana, leo mwalimu amefanya mabadiliko mapema zaidi kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wake muhimu wanapata muda wa kutosha wa kupumzika kuelekea siku ya Jumapili dhidi ya Azam FC. Mnaona mnakwenda kuchukua uwanja pamoja na alama tatu muhimu dhidi ya Azam FC ambao jana wamemaliza Singida Black Stars na wamekiri, wamesema wamepaka mafuta. Anayestahili kupewa mafuta hayo si mwingine ni mnyama Simba Lunyasi.
Unapozungumzia mpira wa Tanzania kwenye vilabu vinne lazima mtaje Azam. Azam timu yao ni bora, wamewekeza kila sehemu, wana mwalimu bora ya Florent Ibenge. Lakini Ibenge wakati Simba wanataka maamuzi, anajua sisi tunachohitaji nini. Mechi ya tarehe 5 ni mechi ya Simba kutoa maamuzi. Kwa hiyo mimi nadhani niwaambie wana Azam, wamesema wamepaka nini? Wamepaka nini?
Wamepaka mafuta.
Basi mafuta waliopaka madogo, sio wametoka Singida, watajimwagia mafuta alizeti na sisi tutalainisha inshallah.
Wamezoea kutereza Shabani.
Nani?
Azam FC.
Wao si wamenunua mafuta alizeti, wakifika Chamazi walimwagie, sisi tutateleza. Leo Libasse Gueye hajafanya kazi yake. Leo alikuwa na relax. Kazi kamili Libasse Gueye ataifanya Chamazi Complex. Hilo seti ya ula ataifanya. Unaona leo Elie Mpanzu alicheza. Basi shughuli iko uwanja Chamazi Complex.
Inasemekana anadai fedha zake ili Mpanzu.
Nani?
Kuna fedha hajalipwa.
Hizo fitina sisi tushamaliza, hatudaiwi. Klabu yetu ni klabu ya watu wanaojielewa sana. Ndio maana tokea tumeanza hatujai kushtakiwa na mchezaji anatudai. Elie Mpanzu Kibisawala, Kipolo, Eno Liomba, Kipolo, tutakutana Chamazi Complex.
No Yusuf Kagoma, no problem, Simba anapata matokeo. Hii pengine inatoa tafsiri namna gani haswa? Kuna baadhi ya silaha zake mwalimu hajataka kuzionyesha hadharani hii leo.
Unazungumzia Yusufu Kagoma wakati kuna Nabi Kamara hujamuona kabisa.
Unazungumzia Yusufu Kagoma, wakati pale chini umemwona leo kacheza mtoto nani kutoka Coast. Yes, Abdalla Semfuko. Na pale kazima vizuri. Simba tuna wachezaji wengi. Ndio maana sisi ndio klabu yenye wachezaji majeruhi wengi kuliko klabu yoyote. Ushasikia tunapiga kelele? Hatupigi kelele kwa sababu tuna wachezaji bora. Leo tuna mabeki wote wategemezi. Abdulrazak Hamza, Wilson Nangu pamoja na nani wote majeruhi. Lakini mbona Simba analalamika? Simba ina kikosi ambacho kina wachezaji wengi. Kwa hiyo lazima sisi tuwaambie kabisa tunaenda Chamazi, tunaenda kupata pointi 3. Hatuhitaji maneno mengine yoyote. Tuambie Azam wajiandae kwa kutoka kipigo kutoka kwa Simba.
Ni kipigo tu Shabani.
Yes.
Shabani, nguvu ya goli la kwanza umeliona? Movie ile namna ambavyo hadi Selemani Mwalimu anafunga goli.
Mimi nikiwa mpirani napenda sana ngoma. Goli likiingia mimi nashangilia. Si umeona hiyo? Inawakela, inawauma mama, inawakela, oh, inawauma mama, inawakela. Ujue nyimbo hiyo anaimbiwa nani? Nyimbo hiyo anaimbiwa nani? Utopolo. Nyimbo yao hiyo. King Faida, Faida Asmani. Nyimbo hiyo inawauma mama, inawakela. Leo alijua tapata sare na tuambie vipolo vimewekwa karibu. Hiki kipolo eh? Kipolo cha leo tulikuwa hatujacheza na Coast mechi hata moja. Leo hiki kipolo cha mechi ya Coast hatulikuwa hatujacheza nao. Kwa hiyo vipolo tunakula, tunakunywa na maji ya baridi yaliyoganda.
Unawaambia nini Azam FC sasa?
Mashabiki wa Simba tukutane Chamazi Complex. Kama tulivyokuja leo, uwanja wa Chamazi ni kichochoro. Tukate tiketi twende mapema tukasupport timu yetu. Mashabiki ni mchezaji wa 12. Tukate tiketi mapema, kiwanja chao kichochoro sana. Tukate tiketi tukutane Chamazi Complex.